Well, baada ya blogs kubwa nchini Nigeria kusambaza ngoma saba ambazo wanaamini Diamond Platnumz amesample, na wao wametumia neno amekuwa inspired, as in alishawishika na hizo ngoma, ndio maana akaamua kutengeneza ngoma ambazo zimefanana kama hizo ngoma. Umeona bana, wakasema this is how many times Diamond Platnumz has been inspired. Umeona, na hizo ngoma kutoka kwa wasanii nchini Nigeria. Ni kupitia hii page maarufu ya Nigeria inaitwa Unorthodox Reviews. Basically sometimes huwa wana review kazi, wana review comments, wanafanya mambo mengi, activities kibao katika entertainment industry huko Nigeria. Na walitumia Twitter yao pamoja na Instagram wakaandika all the times Diamond Platnumz was inspired by Nigeria. Na baada ya kuandika hivyo wakadondosha hizo ngoma ambazo wao wanaamini kwamba Diamond Platnumz amekuwa inspired nazo, na akatengeneza ngoma ambazo zimefanana na ngoma hizo. Ni ngoma saba of course. Ngoma number 1 kabisa ambayo waliweka hapo ni ngoma ya Jux featuring Diamond Platnumz Enjoy, ambayo wameifananisha na ngoma ya Spyro Who's Your Guy. Ya pili ni ya Diamond na Mbosso ya Taniua ambayo wakaifananisha na ngoma ya Asake P-Bye, lakini pia Diamond Platnumz JJ wakachukua ile ngoma ya Wizkid Joro wakaiweka pale. Nakumbuka hii ilikuwa ni story, ilikuwa ni story kubwa tu one time. Okay, gidi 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 ga gida gida da da, unaikumbuka Gidi? Okay. Wamefananisha na ngoma ya Gbona ya Burna Boy, lakini pia ngoma ya Gidi ya Diamond wameifananisha pia na ngoma ya Show You The Money ya Wizkid. Lawyer Diamond wakaifananisha na Wizkid na Tems, Essence pamoja na Babalao wakaichukua ngoma ya Naira Marley ya Soapy. So basically hizo ngoma saba, na hii story pia imelipuka hapa Tanzania. Reaction ya ALIKIBA ni nini? Reaction ya ALIKIBA towards hii issue, kuna kitu amekiandika hapa, so nataka nikusomee, nikuelezee pia ni kwa nini amekiandika kitu kama ambavyo ameandika. So baada ya hii story kuwa kubwa, hii ni reaction kutoka kwa ALIKIBA. ALIKIBA akaandika, "Tunadhalilisha muziki wa Tanzania na kufanya plagiarism kwa asilimia 100, as in 100. Umizeni vichwa vijana, sampling is okay but plagiarism no." So unaweza kujiuliza, what is plagiarism? Kwa nini nazungumzia plagiarism? Kwa nini sawa na sampling sio sawa? Well, basically tunapozungumzia plagiarism, hata shule tulikuwa tunakatazwa kufanya hivyo, kwa sababu plagiarism maana yake ni kama wizi hivi, ni kama kuchukua kazi ya mtu mwingine na kuiwakilisha kama ya kwako. So plagiarism huwa ni mbaya. Hata shule, chuo, kama umesoma chuo utagundua kwamba ukipewa assignment ukaenda ukakopi majibu hayo online ukaja ukayaweka kwenye assignment yako, mwalimu akikushika atakwambia umefanya plagiarism. Ila sampling is different, kwa sababu sampling unasikiliza ngoma ya msanii fulani ya zamani alafu unafanya sampling, unaifanya ya kwako inakuwa inafanana kidogo kama ile, lakini pia kwa kibali maalum kutoka kwenye record label au kwa msanii ambaye anamiliki ngoma hiyo. So anachokizungumzia hapa ALIKIBA ni kwamba hii sio sampling, hii ni plagiarism, huu ni uwizi wa idea na mawazo ya msanii mwingine afu unayatumia kama ya kwako.